Moja kwa moja kutoka katika dimba la Gwambina Complex, mchezo kati ya Simba Sport Club dhidi ya Gwambina wenyeji umekwisha malizika kwa wageni Simba Sport Club kuweza kuibuka kwa ushindi wa goli 1-0, goli ambalo liliweza kutiwa kambani mnamo kipindi cha kwanza kupitia kwa beki namba 3 wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Hussein Tshabalala kwa kupiga mpira mkali ulioweza kumshinda golikipa wa klabu ya soka ya Gwambina na hivyo kuifanya Simba iweze kuongoza goli la kwanza katika kipindi cha kwanza. Mpaka dakika 90 za mchezo zinakamilika, Simba 1 Gwambina FC hawakuweza kupata goli lolote. Kutokana na matokeo ya leo, Simba inawafanya wazidi kukaa kileleni kwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwani kwa sasa ndio timu ambayo inaongoza msimamo ikiwa imekwisha kucheza michezo 24 na jumla ya pointi 58. Na hivi ndivyo namna goli la Simba liliweza kufungwa na matokeo mbalimbali ambayo yaliweza kujiri katika mchezo wa leo.
Chama Clatous katika nafasi, John Raphael Bocco bado ni hatari. Samir Yasin, Bernard Morrison poteza control. Zimbwe Junior, Mohamed Hussein, Zimbwe Junior ameua, ameua shuti kama vita. Fair play iko wapi Zimbwe? Fair play iko wapi baba? Mashabiki wa Simba wanalipuka, anasema mnasemaje Gwambina? Goalkeeper unasemaje? Wana Misungwi mnasemaje? Kwani nyavu zinasemaje? Tazama ilianzia hapa, heka heka ile, Bernard Morrison akateleza bila kuangukia kwa Shomari Kapombe, wakapoteza mali hapa. Zimbwe kaiba, akatandika bunduki, golikipa akajaribu kudaka ile, maini, bandama, utumbo, vyote vingesambaratika, tungempoteza kabisa, angepotea kabisa, angekufa ile. Mohamed Makaka